Wakisema ni mara ya kwanza anachezesha Simba msimu huu.
Maswali ya waamuzi, Latifa, usiwe unaniuliza sababu sina majibu yake.
Kwamba unaogopa semaji, unaweza ukapitiwa.
Nikinyolewa mtamhoji nani? Eh? Kwa hiyo no comment kwenye eneo hilo.
Lakini wamefanya kazi yao leo.
Sheria inasema hauruhusiwi kumsifia wala kumponda mwamuzi.
Mwamuzi.
Zingatia hilo. Na mimi niko very intelligent, siwezi kuingia huo mkenge. Yote kwa yote, unapokosea katika maisha, kabla ya kuanza kuangalia third party, anza kujitathmini wewe mwenyewe. Angalia magoli ambayo tumefungwa, unaangalia ni kosa la nani, unagundua ni kosa lenu wenyewe. Imepigwa rebound, kipa kacheza ya kwanza, manake wanatakiwa watu waje wa clear, hakuna aliye show up kuja ku clear. Kwa hilo aliwezi kuwa kosa la third party, hilo linakuwa ni kosa lenu. Goli la pili, mtu anakata uwanja, anapiga ndefu, ana receive, anaingia mpaka kwenye 18, anafunga. Kwa hiyo badala ya kuangalia third party amefanya kitu gani, kwanza mnaanza kujifanyia tathmini nyinyi wenyewe. Magoli mawili ambayo tumeruhusu yanatokana na makosa yetu wenyewe. Kwa hiyo tunakaa sisi wenyewe na kujiangalia nani amekosea, tunarekebishana, tunasonga mbele.
Elie Mpanzu anaendelea kuwa bora zaidi kuelekea mechi za pointi 30 ambazo umezisema mechi 10. Tutegemee kumwona Elie Mpanzu ambaye ni zaidi ya huyu tunayemuona.
Kuna kitu nilikuwa nataka niseme, lakini acha nisiseme.
Sema tu.
Kama ni kizuri.
Sema kizuri kama ni kizuri.
Yaani sio lakini acha.
Sema tu.
Ah, nitawaambia nje ya kamera.
Ah, toa vipi sasa hivi?
Nje ya kamera au zimeni kwanza.
Zimeni kamera sawa.
Ah. Amelaaniwa aliyewaamini waandishi. Tumalizie ndugu.
Lakini kwa Elie Mpanzu vipi uzungumze kuhusiana na
Ya, Mpanzu ameonyesha top quality na mchezaji mkubwa anapaswa kuonesha umuhimu wake kwenye mechi kubwa. Kwenye nyakati ambazo Simba tuko down, Mpanzu akaturejesha mchezoni na baada hapo akaendelea kufanya makeke yake yenye umuhimu kwa timu yetu. Yote kwa yote, Mpanzu anaendelea kuimprove siku hadi siku, anaendelea kuonesha ubora wake siku hadi siku, na anavyozidi kuendelea kuzoea atakuwa mchezaji tishio sana katika ligi ya Tanzania hii.
Mechi ya leo kutoa sare inawapa pressure sasa kuelekea tarehe 8.
Kabla tarehe 8 tuna mechi nyingine tarehe ngapi? Tarehe dhidi ya Coast. Yes. Kwa hiyo focus yetu ni mechi ya tarehe 1. Tumalize tarehe 1 tuanze maandalizi ya tarehe 8.
Hata hiyo ya tarehe 1 kwa hicho ambacho kimetokea haiwatetereshi.
Ya hata tarehe 1 pia sio mechi nyepesi. Coast sio mpinzani mwepesi hata kidogo, ni mpinzani mgumu ambaye tunawajibika na tunalazimika kufanyia kazi makosa ya leo na kurekebisha, na tuandae mpango kazi kuelekea mechi yetu ya Coast. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu tayari tuna jeraha hapa, lakini tuna jeraha na Coast. Kwa hiyo lazima tufanye kila kinachowezekana.